Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, hii ni Channel 10 Habari, na sasa ni sehemu ya pili ya taarifa yetu ya habari, na sasa ni wakati wa kuletea habari za biashara na uchumi, na moja kwa moja tujiunge na mchumi wetu Margaret Itala. Karibu sana Margaret.
Shukran sana Kisa Mwaipiana kwa habari za kitaifa na zile za nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, katika habari za biashara na uchumi utakuwa nami Margaret Itala. Kwanza kabisa tuangazie fursa katika soko la uhakika la zao la ufuta. Wakulima wa zao la ufuta mkoani Ruvuma wanatarajia kuuza tani zaidi ya 15,000 baada ya kupata soko la uhakika, ambapo tayari makampuni matatu yamejitokeza kununua ufuta wote uliozalishwa mkoani humo kwa bei ya shilingi 3,701 kwa kilo moja. Tupate undani wa taarifa hii.
Akifungua msimu mpya wa ununuzi wa zao la ufuta ambao utauzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani katika kijiji cha Limamu, mkuu wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma Ngolo Malenya amewataka wakulima wa zao hilo kuzalisha kwa wingi, kwani serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa mkulima.
Kwa hiyo tunapopata fedha hizi tuweze kuzitunza, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunafanya jambo la msingi ambalo litaonyesha matokeo ya nguvu kazi zetu. Tumelima, tumefanya biashara. Ukifanya biashara si unahitaji faida, na ukipata faida kazi yake ni kwamba unafanya jambo ambalo hutojutia, jambo lenye alama.
Na hapa akatangaza kiama kwa madalali watakaojaribu kuwarubuni kununua zao hilo kwa njia isiyo rasmi, huku wakulima wa kijiji cha Limamu ambao ndio wazalishaji wakubwa wamesema hawako tayari kurubuniwa na dalali.
Hao madalali wakionekana wanawadanganya, watimueni haraka iwezekanavyo na muwaripoti, wasiwadanganye kwa kununua kwa fedha ndogo, wakati stakabadhi ghalani wanakuwepo wanunuzi washindani wa bei. Na leo tumepata bei 3700 ambayo ni bei ya maana kabisa.
Kwa kweli tusishawishike na hilo jambo, hata kama tutapewa chochote hakitaweza kutusaidia. Watakaonufaika ni wao hao madalali.
Kwenye pesa mauzo yanacheleweshwa, kwenye malipo hela zinachelewesha mpaka kiasi kwamba mtu mpaka aliyeuza yule mpaka anafariki pesa zake bado hazipati.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Urasimishaji wa bandari bubu mkoani Tanga umetajwa kuwa umesaidia kupunguza biashara za magendo na kutoa fursa za uchumi kwa wakazi na wafanyabiashara waliokuwa wakitumia bandari hizo kwa kificho. Tupate taarifa kamili.
Katika bandari ndogo ya Sahare, wafanyabiashara wameeleza namna urasimishaji ulivyorahisisha shughuli zao licha ya changamoto kadhaa.
Na wao pia na walete, kwani hawana watu ambao kutafuta ajira au TRA, waje wakae hapa ili tushirikiane nao, tuangalie kinachofaa ni kipi, kisichofaa ni kipi, hiki usiniletee, hiki mimi niletee.
Mali za magendo sababu zinavyokuja time nyingine unakuta kwamba wanakuja mara nyingi sio watu hapa, sababu mambo ya magendo mara nyingi wanashushia Mtambwe, umeona bwana. Lakini tangu kuwe na maafande hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashirikiana nao vizuri, sababu kama ni wenzetu tuna support, tunapata risk na sisi ya kule.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa anasema kwa asili mkoa huo ni fursa kwa wananchi kupata huduma rasmi za kibandari kwa usalama wao na bidhaa zao.
Kubwa. Serikali imerasimisha na bandari ndogo ndogo ambazo zipo. Ukienda Pangani tuna bandari, ukienda Kipumbwi tuna bandari, ukija Sahare hapa tuna bandari. Hizi zote ni bandari ndogo ambazo utakwenda na chombo chako utashusha pasipokuwa na urasimu wowote. Tuone umuhimu wa kuzitumia hizo bandari, tufanye biashara ambazo kwa kweli ni biashara halali.
Serikali ya mkoa wa Tanga kwani imekuwa ikifanya doria za mara kwa mara kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, hasa kwa kupitia boti mpya ambazo zimeletwa na wenzetu wa TRA kwa ajili ya doria ya wafanyabiashara ambao wanataka kutumia mianya iliyopo kufanya biashara ambazo sio rasmi.
Tanga ni mmoja wa mikoa iliyo mipakani mwa Tanzania, ikiwa na mipaka miwili wa ardhi na majini, ukiwa na bandari ndogo 4 zinazowezesha usafirishaji wa bidhaa kaskazini mwa nchi pamoja na nchi za jirani. Hanifa Roy, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani ameonya wafanyabiashara wa maziwa kutouza maziwa yaliyochakachuliwa kwa kuchanganywa na maji ili kujiongezea faida ya ziada, huku wakisababisha Wanaonunua maziwa hayo kupata yasiyo na ubora wa kiafya. Mwanahabari wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi.
Dr. Batilda ametoa onyo hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu wiki ya maziwa duniani ambayo inafanyika kitaifa mkoani Tabora kuanzia Mei 29 hadi Juni mosi mwaka huu, ambayo itatumika kuhamasisha unywaji wa maziwa kama sehemu ya kuimarisha afya kwa wananchi.
Niwaonye wote watakaofanya hizo shughuli. Kuna kifaa maalum cha kupima maji kama yako kwenye maziwa. Tutashirikiana na watu wa bodi ya maji ya maziwa ili tupate hivyo vifaa, wakaguzi wetu na timu yako, watu wa mifugo wapite huku kukagua, watu watakaokutikana wanatia maji waweze kushikwa na kushtakiwa. Ni lazima tuwalinde walaji. Kama mtu anataka kufanya biashara, afanye biashara ambayo ni yenye uadilifu. Lakini kama hutaki uadilifu, basi uache hiyo biashara.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi kupitia wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi tunatenga bilioni 2 kila mwaka ambayo inakwenda kujenga vituo 10 vya kukusanyia maziwa kila mwaka. Tunajenga vituo vya kukusanyia maziwa ili maziwa yanapotoka kwa mfugaji yaje kwenye kituo cha kukusanyia maziwa, maziwa yale yatapimwa pale. Kama kuna mchanganyiko wa kitu chochote, yale maziwa hayatatumika.
Akizungumzia maadhimisho ya wiki hiyo, Dr. Batilda amesema licha ya takwimu za kitaifa kuonesha utumiaji wa maziwa kwa mtu mmoja kwa mwaka ni wastani wa lita 62, lakini bado kwa wakazi wa mkoa wa Tabora inakadiriwa matumizi yao ni robo ya lita hizo 62 kwa mwaka kwa kila mtu, ingawa maziwa yanapatikana kwa wingi kutokana na kuwepo kwa mifugo mingi. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa viwango vya kubadilishia fedha za kigeni kama vilivyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania kwa siku ya leo. Mtazamaji, ilikuwa ni biashara na uchumi, na sasa nimefika tamati na kurudisha kwake Samuel pia na kuendelea na taarifa ya habari. Mimi ni Margaret.
Shukrani sana Margaret Itala kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji, hivi punde tutarudi tena kwa habari za michezo na burudani zinazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Said Makala. Endelea kuwa nasi.